Amina. Tunajifunza somo ambalo linasema kwamba utii. Tumeona huko kwamba utii, tukasoma Torati, Kumbukumbu la Torati 28 na mstari ule wa kwanza. Utii, tukaona kwamba utii ni nini? Utii ni kutenda sawasawa na maagizo ya Mungu. Tukaingia sehemu ya kwanza kwamba faida ya utiifu. Tulisoma tukaona kwamba utii kuna kufikisha katika hatima ya maisha ya kwako. Na namba mbili tukaona kwamba utabarikiwa, na namba tatu utatukuzwa na Mungu kwa wakati. Namba nne utahudumiwa na Mungu. Ndio, Yesu, utahudumiwa na Mungu. Na namba tano utakula mema ya nchi. Halafu tukaona kwamba utalindwa. Na tulisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 7 inasema kwamba adui zako watapigwa mbele yako, watakuijilia kwa njia moja, lakini watatoka kwako kwa njia saba. Kwa hiyo utalindwa, mwana wa Mungu. Hiyo ni faida ya utiifu. Tukaingia sehemu ya pili, inasema kwamba ufanye nini ili uwe mtiifu. Tukaona namba moja ya kwamba muamini Mungu, yaani muamini Mungu katika maisha yako. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, soma neno la Mungu. Na namba tatu, uwe mwombaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Muamini kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako, naye atakuokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hii ni kwamba ufanye nini ili uwe mtiifu. Tukashuka tena sehemu ya tatu, hasara ya kutotii. Ndio hapo tunapotembelea sasa hivi. Kutotii tukaona kwamba huwezi kufanikiwa. Kumbukumbu la Torati tulisoma 28 65 hadi 66, unaweza ukaandika, utasoma huko polepole. Sehemu namba mbili tukaona kwamba huwezi kufika hatima ya maisha ya kwako. Na namba tatu, huwezi kuhudumiwa na Mungu na huwezi kuwa na ulinzi, ulinzi utaondolewa. Namba tano, laana itakuwa juu yako. Tukasoma Kumbukumbu la Torati 28:45. Wana wa Mungu, tunatakiwa kumtii Mungu, tunatakiwa kusimama mbele za Mungu, kuyapata maagizo yake yale aliyotuagiza. Maana yeye anatupenda mno, anatutakia mema na anatutakia kwamba sisi Mungu atuinue, atutetee hata na yale magumu ambayo yaliyotushinda, yeye asimame ayaondoe katika maisha yetu. Anatupenda, anasubiri sasa, je, ni nani anayefuata maagizo yangu? Ni nani anayenisikiliza na kunitii? Yeye anaangalia hayo. Ni sawasawa nilisema kwamba baba mwenye mji au mama mwenye mji, naye ana masharti katika familia yake ya kwamba saa 12 jioni kila mmoja awe ameshaingia hapa. Ukichelewa sikuelewi. Hayo ni maagizo. Sasa basi, kama wapo ambao hawatapata hayo yaliyoagizwa, nafikiri kutakuwa na adhabu tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mtoto mtiifu hupendwa mno na wazazi wake, yaani watakuwa na furaha naye. Mama hata kama akiwa ametoka safari au kazini au wapi, popote pale amepata ka chochote kale au kamshahara, lazima atachukua zawadi, lakini sana sana mawazo yatamjia kwamba nimpelekee fulani, maana ni mtiifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Mungu wetu anaangalia watu walio watiifu, walio wanyenyekevu, waliokubali kushuka. Hawa hao ndio anawapa neema na baraka na kuwafungulia milango ya mbinguni na madirisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusije wana wa Mungu tukawa tunajifurahisha tu, tunajiridhisha sisi wenyewe na kuona kwamba mimi niko sahihi. Inama, chunguza neno la Mungu linasemaje, angalia na matendo yako, angalia pia hata na watu ambao wanaokuzunguka. Unaishi nao vipi? Unakaa nao vipi? Hiyo nayo ni sura ambayo inaweza ikakusaidia kujitambua katika matatizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani ni kumwomba Mungu ili tuweze kujitambua. Kazi ipo katika sehemu ya kujitambua. Na kama unataka kuamini kwamba ni kazi kujitambua, kwa mfano Ninasoma neno hili, ninafundisha. Sauti yangu mimi ninayoisikia hii, sivyo kama ikirekodiwa nikakaa pembeni nikaisikiliza, nitaiona ni tofauti mno. Kwa hiyo ni kazi kujitambua. Ukifaulu kujitambua, umeshafaulu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wana wa Mungu tunatakiwa kuwa watiifu. Somo letu ni utiifu. Hebu tuangalie dalili ya mtu asiyekuwa na utiifu. Twende tukaangalie watu hawa dalili zao, hii itatusaidia. Yaani usihangaike, kuna mambo mengine yako wazi kabisa. Usihangaike na mtu, usihangaike na chochote kile, mwana wa Mungu. Dalili ya mtu asiyekuwa na utiifu, namba moja, ni mtu mwenye kiburi na dharau. Hiyo ni namba moja. Utamtambua tu, hawezi kujificha mwanadamu maisha yake. Huwezi ukaficha nafsi yako katika maisha yako jinsi ulivyo, usipokubali kusimama katika neno la Mungu na kukubali kufinyangwa na Mungu. Nafsi yako peke yako huwezi ukajifinyanga ukajificha uonekane eti mimi ni mpole, mimi ni mtaratibu, mimi yani na wewe yani. Huwezi, mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Ni kazi ngumu mno kuificha nafsi yako, na haipo kutokea. Utajitahidi lakini bado ipo tu ile sura. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani tunasema kwamba namba moja ni mtu mwenye kiburi na dharau, haambiwi. Ni kiburi na dharau, kuona wengine hawafai. Hiyo ni hatari sana. Tumuombeni Mungu hizi roho ziondoke, maana unakaa tunamtazama fulani unamdharau, huyu naye, na huku wakati yuko sahihi kabisa. Hiyo ni roho ya shetani ambayo wanadamu inawavaa, wanajikuta wanaanza mambo ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Namba mbili ni mwenye wivu. Yaani dalili za mtu asiyekuwa na utiifu. Namba mbili, mtu mwenye wivu. Ni mwenye wivu. Hao ni watu ambao hawana utii, ni dalili zao hizo. Ni wenye wivu. Ukifanya kitu anachukia ndani ya moyo wake, yaani anataka angekuwa yeye tu. Halafu ikitokea pengine labda kidogo kama nao umefanya vibaya, ndio anafurahia. Yaani yale mabaya eti yawe ya kwako, yeye yale mazuri yaje kwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wana wivu, chochote unachokifanya hafurahii, chochote unachokifanya anachukia, hafurahii kabisa. Hizi ni dalili za watu wasiokuwa na utiifu. Mtu mwenye wivu hapendi kuona wengine wanafanikiwa. Namba tatu, yaani hapendi kabisa kuona kwamba wewe unafanikiwa. Hapendi hata kama akikuona umesimama mahali hapa ukahubiri neno la Mungu vizuri, anachukia. Anaanza kugeuza geuza maneno, anayabadilisha, anasema naye alikuwa anahubiri nini sasa? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni watu wa ajabu hawa ambao wasiokuwa na utiifu. Ni hatari sana katika maisha, ni hatari sana hawa wana wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na utiifu ili tumpendeze Mungu na tufike katika sehemu aliyotuahidia Baba yetu. Ametuahidia mambo mazuri mno, ametuahidia vitu vizuri mno. Mungu wetu huyu anatupenda sana. Mungu anataka tuone tunaishi maisha mazuri ya furaha mema. Anapenda sana Mungu, na ndio maana anatukazania sana sisi tutembee katika mapenzi yake na kugairi kila njia zilizo mbaya, tuyavue hayo matendo ya nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sisi tumeitwa, tumeokolewa, tumekwisha kutoka huko duniani, tutembee katika utakatifu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Hizo ni dalili za mtu asiyekuwa na utiifu. Namba 4 ni mtu asiyependa kushauriwa. Hata kama ukimshauri rafiki yangu hakuelewi.
Mtu ambaye asiyekuwa na utiifu hakuelewi. Tunaona hata katika familia, watoto, mtoto asipokuwa na utiifu ni hatari sana, atakuhangaisha, hataki shule. Yaani ukimwambia lile jema kwake ni upuzi, anataka afanye yale mabaya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anataka apite pite mitaani afanye mambo yake, akakae kijiweni huku wanasokota bangi ase, mwanangu, mwaka huu lazima nifike Jamaika, lete tano. Mwana, utafikaje Jamaika wewe? Hata kusoma umekataa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yuko hapo, hayo mabaya ndio anatamani eti ndio ayafanye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni hatari wana wa Mungu. Yaani hawataki kushauriwa. Hiyo namba 4, mtu asiyependa kushauriwa. Unaona? Halafu namba 5, mwenye maneno mpanda mbegu za fitina. Yeye ni hivyo tu. Ni kutafuta tu chokochoko, ni kutafuta sababu tu. Anapeleka peleka maneno, unajua huyu na mimi nimemwona eti huyu anajifanya tu, yaani ni hatari wana wa Mungu. Hatuwezi kusonga mbele, tutalalamika, tutalaumu, tutafanya hivi, mimi ndugu zangu hawanijali, mimi walishaganiacha, mimi sijui wananiona nini. Tutalalamika wana wa Mungu, kumbe ni kutokutii na kufuata mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hivyo tunatakiwa wana wa Mungu tuwe watiifu. Yaani tuwe watiifu, tumpende Mungu. Dalili za mtu mtiifu, andika na hiyo. Yaani dalili za mtu mtiifu. Dalili za mtu mtiifu ni mtu mnyenyekevu. Namba 1, unaweza ukaandika hivyo. Yaani ni mtu mnyenyekevu. Hizo ni dalili za mtu mtiifu. Ni mnyenyekevu aliyeshuka, hana maneno mengi, hana walawala, hana papara. Yaani yeye yupo tu ametulia, ni mnyenyekevu. Akiambiwa kitu anafuata, akiambiwa njoo anakuja, akiambiwa nenda anaenda. Huyu ni mnyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ni mtu mwenye upendo, amejaa upendo wa Mungu ndani ya moyo wake, ule upendo utokao ndani ya moyo wake ambao ni upendo wa Mungu umejaa. Hizo ni dalili za mtu aliye na utiifu, ana upendo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Namba 3, mtu anayependa kushauriwa. Hata ukimweleza kitu anakuelewa mara moja, anasema sawa, nimekuelewa, samahani, tayari anafuata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hizi ni dalili za mtu aliye na utiifu. Namba 4, furaha yake kuona wengine wakifanikiwa. Yaani ana furaha anapoona wengine wanafanikiwa, anakuwa na furaha kwamba asante, umemwezesha. Namba 6, namba 5 ni mtu asiyekuwa na chuki. Hana chuki, hana hiana na mtu yeyote. Ni mtu wa furaha aliyejiweka tayari kwa Mungu. Yaani ana hofu ya Mungu. Yaani moyo wake hautaki kumkosea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hizi ni dalili za mtu aliye na ni dalili za mtu mwenye utiifu. Na namba 6 ni mtu apendaye amani. Ni mtu wa amani, hapendi fujo, hapendi kelele hata kidogo. Ukiongea kitu kibaya au kamwongea mwingine vibaya, yeye anaumia moyoni, japo hata kwambia kwamba ni acha, umetosha, atanyamaza, lakini ameumia. Maana yeye anapenda amani, na Mungu ndicho alichotuitia wana wa Mungu, tuwe na amani, tuwe na upendo, tuwe wanyenyekevu, tuwe watiifu, tunaofuata neno la Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mambo haya tunatakiwa kuyafuata, kuyasikiliza na kuyatenda.
Maana Mungu wetu anatutakia mambo mazuri, atupeleke mahali ambapo amekusudia. Somo hili utiifu, mwana wa Mungu, tujaribu kulishika na kulifanyia kazi. Tunapofundishwa madhabahuni tuyashike, halafu tunayafanyia kazi. Utaona tu Mungu atakavyokubadilisha. Maana Mungu anakupenda mno. Sio kwamba Mungu hakupendi hata kidogo, haipo. Mungu anakupenda, Mungu anakutakia mema mno, tena vizuri mno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ninakuomba uwe mtiifu, penda watu, usikubali maneno ya watu ambao waliopotoka, wapo ambao sio watiifu, wanajitahidi kupindua, yaani kupindua ile kweli, wanajitahidi kuibadilisha kweli. Usikubali mwana wa Mungu, jisimamie wewe uliokoka kama wewe. Hukuja kwa mfano kama mimi nimetoka huko Kwimba, huko Kwimba, huko Kwimba panaitwa kijiji cha Nkalalo huko. Nilitoka mimi peke yangu nikaja huko, na hata kuja kuokoka hapa kwenye kanisa hili hakuna mtu aliyenishawishi. Leo hii apatikane mtu aanze kuniambia wewe acha, yaani kanisa hilo au sijui namna gani, nitamkubali. Mwana wa Mungu, jisimamie wewe mwenyewe. Umeitwa peke yako na kila mmoja ameitwa peke yako. Jisimamie, utamwona Mungu. Mungu ana makusudi na maisha yako. Asante, nitaomba maana muda wangu umeniacha. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ishie mahali pa juu sana palipotukuka. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni kimbilio na ngome na msaada wetu. Angalia neno lako Mungu limetembea katikati yetu. Baba, tunahitaji tukuone wewe ukitusaidia na kututetea. Baba, tulinde, tutunze, tushike mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante.